Kilifi katika eneo hilo bunge la Magarini. Tuangazie taarifa nyingine. Kama njia moja ya kuhamasisha wakazi wanaosusia uwepo wa ua katika msitu wa Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakazi hao wamezuru kaunti ya Meru ili kujionea jinsi ua linavyohifadhi na kuwapa mapato wakazi wa maeneo hayo kutokana na miradi inayoambatana na uhifadhi wa mazingira. Elvis Kosgei yupo katika eneo la Buuri, kaunti ya Meru na maelezo zaidi.
Tunawajia katika eneo la Buuri katika kaunti ya Meru ambapo hii leo tunaangazia umuhimu wa ua na jinsi inasaidia pakubwa katika uhifadhi wa msitu. Tutazungumza na baadhi ya wadau husika hapa watupe tathmini ya jinsi mambo yanavyoendelea na jinsi wakazi wananufaika kwenye mchakato mzima. Asante sana. Naona tuko katika maeneo haya, wakazi wamekuja kujifunza mengi. Labda ni kipi haswa ambayo inaleta manufaa especially panapokuwa na ua ama fencing?
Asante sana kwa majina, naitwa Dorothy, secretary wa CFA inaitwa Mefecap. Mahali tupo kunaitwa Dhege Beat, Buuri Sub County, na ua kwa Meru imetusaidia sana. Miaka iliyopita kama 20 tulikuwa na shida mingi sana. Ukiangalia pande hii tuko na wakaaji wa Buuri Sub County na wakuwa wanafanya chochote sababu ya uharibifu wa ndovu. Kwa hivyo wakati tuliwekewa hii fence ilitusaidia sana. Kitu ya kwanza, maneno ya conservation ya msitu ina imarika. Ya pili, user rights zenye ziko ndani ya msitu tunahifadhiwa vizuri sana, juu kama ni mahali tumelima chakula yetu hakuna kuharibiwa, na kama ni ng'ombe zetu na kondoo zetu wanaingia, hakuna kuzuiliwa. Kwa ile FMA ime articulate the user right, na hakuna user right inazuiliwa sababu fence imewekwa. Kwetu tumefaidika sababu ya hii fence, juu neighbors, hata sisi the CFA members tumepata mapato kama ya kulima, tume chakula ya kutosha, tuna chakula ya kuuza tupeleke watoto shule, na pia tumepata pesa mfukoni. Kwa hivyo kwetu fence ni kitu ya muhimu mahali tunataka kukuwa na uhifadhi wa msitu vizuri.
Utaambia nini wakazi wa Kaptagat ambao wengi wao bado wanajifunza kutokana na ua kama hili?
Nitawaambia nimewashukuru sababu hao ni watu wanataka kuelewa na kujua, lakini niwaambie fence itawasaidia sana. Hizo kazi zao wameendelea kuwa nazo zitakuwa za manufaa zaidi kuliko kukiwa hakuna fence.
Asante sana. Nitazungumza na mkazi kutoka katika eneo la Kaptagat, labda ni yapi ambayo umejifunza?
Asante sana. Mimi kwa jina ni Joseph Kiprotich Chebore. Nimekuja hapa Meru kujifunza mambo ya ua, vile imejengwa na vile faida ambazo sisi tunaweza pata tukiwa huko Kaptagat, kwa sababu kule sisi hatujawahi kufunga na tumeona umuhimu wa kuwa na ua ambaye inasaidia sisi kama wenyeji na pia wakaaji. Tumeona, tumesoma mingi mambo ya user right, ng'ombe kukua ndani na ile faida tunapata tumepata kutoka hapa, na pia tunaona ile uzuri ya kuwa na pelis ambayo tunaweza panda miti mingi alafu tusuie tupate kupanda na kuweka miti mingi katika sehemu yetu.
Nitazungumza hapa na mdau. Nimeona kwamba umekuwa ukitoa mafunzo kabambe kwa wakazi, labda ni yapi ambayo mengi zaidi ambayo tunatarajia?
Mimi naitwa Wellington Daka, mimi ndio County Forest Conservator. Ningependa kuhimiza hii mambo ya ua ama fence iko umuhimu mingi sana kwa sababu inaeneza kutunza miti ambayo huwa tunapanda na tunatunza. Pia inafanya mambo ya kulisha ng'ombe na mifugo wengine, isipokuwa mbuzi hatukubali ingie ndani. Inaweza kuwa tunalisha na tunachunga msitu, na pia tunakubalia wakulima kulima wakipanda miti kwanza, alafu wanalima chakula kwa miaka 3. Na pia hapa najua Kaptagat hiyo itawasaidia sana, ndio ile Tuone ile survival rate, ile miti wamepanda imehifadhiwa kwa muda mrefu, na pia wanakuwa na mpango mzuri katika forest management agreement vile wataishi pamoja, kujiendeleza wao binafsi na pia kuendeleza na upandaji wa miti na kuchunga msitu. Kwa hivyo ningesema mambo ya forest fencing ama kuweka hua kando kando ya misitu ni kitu ambao ni muhimu sana. Pia inapunguza mambo ya wizi wa misitu, ile poaching of kukata miti ovyo ovyo ama kuharibu misitu kwa watu ambao hawajaruhusiwa. Kwa hivyo kwa jumla sisi kama Kenya Forest Service tumeona imesaidia sana, hata imesaidia sisi kureduce ile tunasema workforce, kwa sababu iko na control, iko na controlled access kwa sababu ya hiyo fence. Pia tunatumia nguvu ya solar, hatutumii stima. Kwa hivyo haina gharama yoyote ambayo wananchi ama serikali itapata gharama kwa ku maintain fence.
Mwisho, nimekuwa nikiona kwamba umetoa pale mafunzo kwenye nasari na vile vile tunaenda eneo jingine, labda kwa hayo maeneo mawili ni yapi ambayo tutarajie na umuhimu wake ni upi?
Umuhimu wa kwanza, tumekuwa kwa ile tunaita model nursery ambayo inastahili sisi kutoa miche mingi kwa nafasi kidogo, kwa sababu tunatumia teknolojia ambayo imeendelezwa zaidi, kwamba kwa mahali kidogo pia tunatumia maji kidogo tu, kwa sababu iko na net na iko conserved, na pia unakuta hakuna kwekwe huko kwa sababu hiyo vitanda zake zimeinuliwa juu. Ya pili, hapa tuko mambo ya fence, hiyo nimeeleza ya conservation, na pia tunaendelea huko mbele tuone vile watu wanaweza kata nyasi kwa msitu na kupelekea ng'ombe wao kwa mpango ambao unaitwa zero grazing, na pale ng'ombe haingii msituni na itumii nguvu nyingi, inatoa maziwa zaidi, na pia hiyo kinyesi yake inatoa biogas ambao inatumika kwa kupika, inahifadhi, hatuwezi kata, hatutumii kuni sana ambao inaharibu misitu ama inafanya deforestation, ambayo inasaidia pia climate change, kwa sababu tunahifadhi hiyo misitu na tunatumia hiyo green energy. Hapo ndio tunaenda, na pia huko tuko na kule tunaenda pia tuko na ile upandaji wa matunda ya biashara avocado, ambazo pia ni miti na pia unapata biashara na pesa, na kuna upandaji wa mboga na uchungaji wa kuku. Unakuta mkulima huyo ni model farmer, anajitosheleza kwa kila kitu akihifadhi, na pia maisha yake inaendelea na anatumia. Tunahimiza wito wa serikali wa bottom up economic transformation agenda, unakuta mwananchi anajitegemea.
Asante sana. Ndio mdau katika eneo hili la Mburu kutoka katika kaunti ya